Gideon Moi kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2022 hii leo imepigwa jeki baada ya kiongozi wa chama cha mashinani Isaac Rutto kutangaza kuwa chama chake hakitakuwa na mgombea wa urais na badala yake kumuunga mkono Gideon. Haya yamejiri huku baadhi ya viongozi wa bonde la ufa wakimtaka naibu rais William Ruto kutangaza waziwazi kuwa atapinga mchakato wa marekebisho ya katiba chini ya BBI. Ibrahim Karanja anaarifu kwa kina.
Tingisha na kuweka ndani kabisa.
Swali la iwapo mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI utakunjua jamvi la kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 limekuwa kwenye vichwa vya wengi. Na sasa majibu ya swali hilo yamekuwa wazi mjini Bomet, kiongozi wa chama cha mashinani Isaac Rutto alipotangaza kuwa chama chake hakitakuwa na mgombea wa urais na badala yake kumuunga mkono seneta wa Baringo Gideon Moi.
So tufanye kazi pamoja at the grassroots, the same way we are working with Moi at the national level. Tufanye pamoja hapa na hao watu watafurahi wote, ama namna gani?
CCM iliyokuwa katika mrengo wa NASA sasa inatarajia ushirikiano na chama cha KANU.
Na nimefurahi Isaac amefika, ametusalimia na amesema ametuunga mkono na tuko pamoja kwa hii safari.
Ile safari tunaenda hapo mbele ni ile safari ya State House.
We will not allow KANU to be overrun again. I am telling you, we can only mutually agree, and especially now in ng'alekab BBI, kekochinen to move together, because BBI is a Kenyan project.
Na kuhusu mchakato wa BBI, viongozi waliokuwepo waliyalenga makali yao kwa naibu wa rais William Ruto wakimtaka kuongoza upande wa upinzani.
We want to tell you there is time to be in the no side. And I think that's exactly where you belong.
The only reason why they are not sure of what they want is because the power formation post BBI does not favor them.
The BBI has given us 35%. We are not willing to surrender 35% because of the ombudsman. We are not willing to sacrifice the Ward Development Fund.
Kwa upande wake Gideon akitoa shukrani kwa wakazi wa bonde la Ufa kwa saini za kuunga mkono marekebisho ya katiba.
Asanteni. Wakenya kwa jumla wameona, wakazi wa Bonde la Ufa, hata hawa wanapendelea BBI. Hata hawa wamesoma, wameona, wamekubali vile viongozi hao wamewaeleza.
Mkutano wa leo hii mjini Bomet ni watano kufanywa na Seneta Moi katika juhudi za kupigia upatu mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI. Ibrahim Karanja, KTN News.